Kutozwa au kutotozwa kwa ushuru marupurupu ya wabunge sasa ni mdahalo ambao hautakuwepo na wabunge hao. Sasa inaelekea miezi 6 tangu aliyekuwa waziri wa fedha Amos Kimunya kupendekeza kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwamba marupurupu ya wabunge yatozwe ushuru. Na kesho mswada wa fedha utafikishwa bungeni utakaowataka wabunge kuidhinisha bajeti hiyo iliyosomwa na Amos Kimunya. Lakini kinachobainika ni kwamba wabunge walitishia kuizima bajeti hiyo ikiwa kaimu waziri wa fedha John Michuki hataondoa kipengele cha kutoza ushuru kwa marupurupu yao. Na sasa kilichosalia ni kwa viongozi wakuu serikalini kutapatapa tu kuhusu ikiwa ni vyema wabunge hao kutozwa ushuru au la.
What is the subject of debate is the additional allowances. I think it's very important for us to be intellectually honest with ourselves. So we begin from there and then now argue, do those allowances also get taxed?
Mimi nakubaliana kwamba ingefaa tulipe ushuru. Nilisema hivyo mwanzoni. Lakini mimi ni peke yangu. Lazima mswada huo wabunge wote wakubaliane ndio tupate msimamo thabiti.
Spika wa bunge Kenneth Marende ameelezea msimamo wa ofisi yake kuhusu swala hilo na kuitaja hatua ya mbunge wa Kangundo Johnson Muthama ya kutaka marupurupu yake kutozwa ushuru kama isiweze kupingwa hata kidogo.
But if Muthama, the Honorable Muthama, writes to Parliament, he writes to the clerk, who is the accounting officer for Parliament, and notifies the Speaker as well of his wish to pay more tax, that more tax will be deducted and it will be forwarded to the Treasury.
Na huku spika akisubiri barua ya Muthama, mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni tayari amemwandikia karani wa bunge akitaka marupurupu yake yakatwe.
The letter to the clerk of the National Assembly was to direct him to put in place what needs to be put in place to ensure that my salary and allowances are taxed.
Mbunge anao mshahara wa kimsingi wa shilingi 200,000 ambazo ndizo hutozwa ushuru. Juu ya kitita hicho anayo marupurupu kochokocho kama vile shilingi 50,000 kama fedha za mawasiliano, 75,000 kama marupurupu ya eneo bunge lake. Kwa wafanyikazi wake wa nyumbani analipwa shilingi 15,600. Burudani yake analipwa 70,000, marupurupu ya ziada ni shilingi 31,666. Nyumba analipiwa shilingi 80,000 huku gharama ya gari akizoa kitita cha zaidi ya shilingi 660,000. Jumla ya fedha hizo ikiwa ni zaidi ya shilingi 800,000 kila mwezi kwa kila mbunge bila ushuru. Baada ya kutozwa ushuru wa shilingi 53,932 na senti 40, mbunge kila mwezi anapokea shilingi 834,334. Ni mdahalo ambao bila shaka hautaisha kwa urahisi ikiwa viongozi hao watashikilia kwamba wasitozwe ushuru, kwani mwananchi wa kawaida anatozwa ushuru kwa kila senti anayoipokea katika ajira yake. Frank Otieno, KTN Leo.